Tumesema somo linasema imani yako isitindike. Huyo mtu wa Mungu baada ya kumaliza ile kazi akaanza safari ya kurudi. Kwanza mfalme alipopeleka ile habari, yule mfalme akamwambia Bwana, kwa sababu umefanya jambo jema, kwa sababu umetoa unabii huu, na kwa sababu umeniponya mkono wangu, turudi nyumbani kwangu, tukale, tukanywe, tukafurahi, kwa sababu umefanya kazi kubwa sana. Akamwambia, kwa mimi nilikotoka, Bwana aliponipa maagizo, ameniambia kwamba nitakapofika huku nisile wala nisinywe wala nisikae pamoja na nyie. Kwa hiyo siwezi nikakaa pamoja na wewe, nitaondoka wala sitarudi kwa njia ile ambayo niliyoijia. Yule mtu wa Mungu akaanza safari ya kuondoka. Katika ule mji kukawa na nabii ambaye alikuwa anaishi katika ule mji. Wakati lile jambo linatendeka, wale watoto wa ule mzee wakawa wanaona kile kisa. Wakapeleka habari kwa baba yao, wakakwenda kumwambia, baba, kuna mtu wa Mungu, kuna mambo yametokea, mambo makubwa na ya ajabu. Mfalme aliponyosha ule mkono, mkono ukakatika. Lakini Mungu, yule mtu wa Mungu akamwomba Mungu. Alipomwomba Mungu, ule mkono ukarudi kuwa salama. Ni mambo ya ajabu hayo. Wakati anamsimulia yule mzee, yule mzee akamwambia, amekwenda kwa njia ipi? Amekwenda kwa njia ipi? Wakamwambia, wakamweleza ile njia aliyokuwa ameipita yule mtu wa Mungu. Yule babu, yule mzee akawaambia wanae, nitandikeni punda niweze kumfuata alipoenda huyu mtu wa Mungu. Akatandikiwa punda, akaanza kumfuata. Akamkuta amekaa chini ya mwaloni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkuta amekaa chini ya mwaloni, akamwambia, na yeye akatumia kama nabii, akatumia unabii. Alipofika pale akamwambia, Bwana ameniambia nikurudishe, ndio maana nimeifuata hii njia nikakukuta umekaa hapa. Bwana amenituma ili nikurudishe. Yule mtu wa Mungu kwa sababu imani yake ilikuwa imeanza kuchoka kwa sababu ya vile alipokuwa anasumbuliwa, rudi kwetu, rudi tule, rudi tufanye hivi. Ile imani ikawa imechoka. Ilipochoka kwa sababu na huyu mtu akatumia neno. Alipotumia lile neno, yule mtu wa Mungu akakubali kurudi pamoja naye. Biblia inasema wakarudi, yule mzee akaandaa chakula, wakala. Wakati wanakula, anasema yule mtu akaanza kumlilia yule mtu wa Mungu, akaanza kupiga kelele, akasema, kwa nini umeniasi? Kwa sababu nilikwambia usile, usinywe, kwa nini umeniasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza nini kupitia somo hili? Tunajifunza kwa habari ya huyu mtu wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu alifanya yaliyo mazuri sana, lakini pale alipokuwa imani yake ilipokuwa imeshuka sana, akajikuta anachukua maamuzi ambayo hayako sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuweza kutazama huyu mtu amekuja kwa nia gani. Mungu wetu amesema tusifanye, kwa sababu Mungu ana sheria ambazo ametuwekea. Kwa hiyo lazima hizo sheria tupate kuzifanyaje? Kuzifanya. Mungu amekutuma mahali fulani upeleke habari njema, au Mungu amekupeleka upeleke ujumbe. Mungu amekupa maagizo usifanye moja, mbili, tatu ya kupasa usifanye, kwa sababu ukifanya utakwenda kinyume kama huyu mtu. Ukiendelea kusoma hapa chini anasema hivi, akasema hivi, alipokuwa ametandikiwa punda, ili yule mzee alipomaliza kutoa unabii wake akamtandikia punda yule mtu wa Mungu, akaondoka kwa sababu alijua hapa sasa nimeshaharibu. Akampandisha punda akamwambia nenda. Lakini alipofika njiani akakutana na simba. Yule simba wakamrarua yule mtu wa Mungu wakamuua. Baada ya kumuua wakakaa pembeni kuitazama ile maiti, kwa sababu alikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapofanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu unakwenda kupata madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu wa Mungu yalimkuta madhara kwa sababu hakuitii sheria ya Mungu.
Akajikuta anakufa kifo kibaya kwa sababu hakumtazama Mungu, kwa sababu Mungu yeye alimpa maagizo.